In questa catechesi, nell'imminenza del Natale, vorrei offrire alcuni spunti di riflessione in preparazione alla celebrazione del Natale.
Katekesi ya Baba Mtakatifu Francisko kuhusu sherehe za Noeli iliyofanyika kwenye maktaba ya kitume mjini Vatikani tarehe 23 Desemba 2020 imeongozwa na neno la Mungu kutoka katika Injili kama ilivyoandikwa na Luka. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti akapanda kwenda Yudea mpaka katika mji wa Daudi uitwao Berhelehemu, kwa kuwa yeye ni ukoo wa jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanaye akifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka sura ya 2 mstari wa 4 hadi wa 7. Baba Mtakatifu katika katekesi yake amekazia mambo msingi atakayewasaidia waamini na watu wote wenye mapenzi mema kujiandaa kikamilifu katika maadhimisho ya sherehe za Noeli. Ni wakati wa kuwaiga wachungaji ili waamini nao waweze kwenda kiroho mjini Berhelehemu. Ni muda wa kutafakari changamoto zinazoibuliwa katika historia ya mwanadamu aliyejeruhiwa kwa dhambi, ambaye kwa sasa anatafuta ukweli, huruma na wokovu ili hatimaye kukutana na Mwenyezi Mungu. Waraka wa Kitume Admirabile Signum, yaani ishara ya kushangaza, maana na umuhimu wa pango la Noeli, huwasaidia waamini kujiandaa kikamilifu katika maadhimisho ya sherehe za Noeli. Msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote, maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Huo ni ujumbe walioambiwa wachungaji waliokuwa wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema wanahimizwa kwenda mjini Berhelehemu kiroho, na huku watamwona Bikira Maria na mtoto Yesu akiwa amelazwa kwenye hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Noeli ni sherehe ya watu wote, kwa wale wanaoamini na wale wasioamini. Lakini kwa Wakristo Noeli ni tukio la maana sana. Moto angavu na endelevu wa Mungu umeshuka kutoka mbinguni na unajipambanua kiasi cha kutoweza kuchanganywa na mambo mengine. Jambo la msingi ni kuhakikisha kwamba sherehe hii haigeuzwi na kuwa ni kwa ajili ya waamini kujisikia, watu kuzamishwa katika ulaji wa kupindukia, kupeana zawadi kubwa kubwa na kutakiana matashi mema, lakini inakuwa ni sherehe ambayo haina mvuto wala mashiko katika imani ya Kikristo na inayoonyesha umaskini wa binadamu. Kiini cha imani ya Kikristo ni kwamba naye Neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Huu ndio ukweli wa Noeli na wala hakuna ukweli mwingine zaidi ya huu. Baba Mtakatifu anasema sherehe za Noeli ni mwaliko wa kutafakari changamoto zinazoibuliwa kwenye historia kutokana na majeraha ya dhambi. Mwanadamu anatafuta ukweli wa mambo, huruma ya Mungu na wokovu. Kwa upande mwingine, Mwenyezi Mungu kutokana na wema wake mkuu amekuja kukutana na wanadamu ili kuwatangazia ukweli unaookoa maisha na hivyo kuwashirikisha katika urafiki na maisha yake ya kimungu. Zawadi hii ya kimungu inapokelewa katika hali ya unyenyekevu unaofumbatwa katika maisha ya Mwenyezi Mungu wakati wa sherehe za Noeli. Mwenyezi Mungu anataka kuwakomboa watu kutoka katika changamoto mamboleo zinazotokana na maambukizi makubwa ya virusi vya korona pamoja na mambo yote yanayosumbua moyo wa mwanadamu. Mwanadamu anaweza kuokolewa kutoka katika hali ya kukosa dira na mwelekeo wa maisha kwa kutambua kwamba mtoto Yesu mnyenyekevu na maskini aliyejificha ni Mungu mwenyewe aliyefanyika mwili kwa ajili ya binadamu. Mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani wanasema kwa njia ya fumbo la umwilisho mwana wa Mungu amejiunga kwa namna fulani na kila mwanadamu. Alifanya kazi kwa mikono ya kibinadamu, alifikiri kwa akili ya kibinadamu, alitenda kwa utashi wa kibinadamu na alipenda kwa moyo wa kibinadamu. Akizaliwa na Bikira Maria alijifanya kweli mmoja kati yetu, akifanana nasi katika yote isipokuwa katika dhambi. Baba Mtakatifu anaendelea kufafanua akisema, ukweli huu ni chemchemi ya furaha na ujasiri mkuu. Mwenyezi Mungu amepita akawaangalia watu wake, akaona udhaifu na mapungufu yao, lakini bado akaamua kufanyika mwili na kukaa kati ya waja wake.
Katika mambo yote akawa sawa na binadamu isipokuwa hakutenda dhambi. Hiki ni kiini na maana ya imani ya Kikristo. Mtakatifu Agustino, askofu na mwalimu wa kanisa, katika hija yake ya uongofu wa ndani analielezea tukio hili kuwa ni kielelezo cha unyenyekevu wa Mungu unaokita mizizi yake katika udhaifu wa binadamu ili kuwafunulia watu huruma na upendo wa Mungu. Noeli ni sherehe ya fumbo la umwilisho, upendo unaozaliwa kwa ajili ya binadamu katika Kristo Yesu. Huu ni mwanga angavu unaowaangazia wale wote wanaotembea katika giza la dhambi na uvuli wa mauti, na hivyo kutoa maana kamili ya maisha na historia nzima ya binadamu. Baba Mtakatifu anasema tafakari hii fupi wasaidie waamini kujiandaa kikamilifu katika maadhimisho ya sherehe za Noeli. Iwe ni fursa ya kufanya tafakari katika ukimya mbele ya pango la mtoto Yesu. Huu ni mwaliko wa kurejea tena kusoma na kutafakari waraka wake wa kitume Admirabile Signum, yaani ishara ya kushangaza maana na umuhimu wa pango la Noeli. Katika shule ya Mtakatifu Francisko wa Asisi, watu wote wanaweza kupata bahati ya kuwa kama watoto wadogo ili kujifunza tukio la fumbo la umwilisho kwa kushangaa jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu amethubutu kuja hapa duniani ili kuwa karibu naye pamoja na watu wengine wote ili kupata huruma. Wanasayansi wanaoshughulikia akili bandia wanasema kwamba robot inaweza kufanya kazi mbalimbali, lakini kamwe haitaweza kutoa huruma kwa binadamu. Kumbe Mwenyezi Mungu ni chemchemi ya huruma na mapendo kwa binadamu. Baba Mtakatifu Francisko anahitimisha katekesi yake ya Noeli kwa mwaka 2020 kwa kusema kwamba mwanadamu katika ulimwengu mamboleo ambao umegubikwa na tishio la janga la virusi vya korona anahitaji huruma na upendo wa kimungu na kibinadamu. Janga la korona limewalazimisha watu kutunza umbali wa kijamii. Mtoto Yesu katika pango la Noeli anawafunulia waja wake njia ya huruma kama chemchemi ya huruma kwa majirani, njia ya kuweza kuwa binadamu wa kweli. Hii ndiyo njia mwafaka inayopaswa kufuatwa na wote. Kutoka studio za redio Vatikani ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa nikikutakia Noeli njema kwa mwaka 2020.